Siku ya leo tutajifunza somo linalosema familia iliyofungwa kwa njia ya sadaka inafunguliwa na sadaka. Biashara iliyofungwa kwa sadaka inafunguliwa kwa sadaka. Kazi iliyofungwa kwa sadaka inafunguliwa kwa sadaka. Nafasi iliyopotezwa kwa njia ya sadaka inapatikana pia kwa njia ya sadaka. Ndilo somo letu ambalo tutajifunza jioni ya leo, na tutatazama namna ambavyo sadaka inaweza ikamfanya mtu akafanikiwa, lakini sadaka hiyo hiyo pia inaweza ikamfanya mtu asifanikiwe. Kwa hiyo tutatazama uhusiano uliopo hapo. Na unapoona familia fulani imefanikiwa, haijafanikiwa kwa juhudi zake peke yake. Na unapoona familia ambayo na yenyewe haijafanikiwa kabisa, sio kwamba haijafanikiwa kwa kupenda. Kuna familia ambazo zimefungwa na sadaka ili wasifanikiwe. Na kuna familia ambazo leo zimefanikiwa sana kwenye maisha, kimaadili, kielimu, kifamilia, sio kwa sababu ya jitihada zao na ujanja wao peke yao. Kuna sadaka. Ukoo wa Ibrahim ulibarikiwa kwa sababu ya sadaka, na ukoo wa Anania na Safira ulilaaniwa kwa njia ya sadaka. Ngoja tuone huo utofauti, pengine unaweza ukaelewa nini sadaka inachoweza kukifanya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea, unakutana na habari za Ibrahimu. Na kinachosababisha Ibrahimu abarikiwe hapa, sadaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 kuanzia aya ya kwanza mpaka ile aya ya 19. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, ewe Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukamwabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, Akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali pale Adonai Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Hapa sasa ndipo nilipokuwa nataka tuangalie. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa. Hebu sema nimeapa. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kubariki, Mungu anatamka sasa baraka kwa Ibrahimu. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Nini ambacho kinamfanya Mungu aape? Anasema kwa nafsi yangu nimeapa. Na baada ya Mungu kuapa, neno analotamka ni baraka. Anasema katika kubariki nitakubariki. Na sasa hambariki Ibrahimu peke yake, amesema atabariki na uzao wake. Kwa hiyo hii ni familia ambayo ilifungwa kwa njia ya sadaka. Ndio maana kizazi cha Ibrahimu chote kimebarikiwa. Kizazi chake chote kimebarikiwa. Kwa nini? Sadaka. Na kama mnataka kuona kwamba kimebarikiwa vipi, ngoja niwatolee mfano. Naomba wanaume wanne waje hapa mbele, nitoe mfano unaoonekana. Alafu wakati huo wanakuja, tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 na waraka kwa Ibrania ile sura ya 9. Ninaomba wababa wanne waje hapa mbele ili tutoe mfano tuwe tunaona. Wababa wanne, au humu hamna wababa jamani? Wapo eh? Yes, wababa wanne. Njooni tu hapa mpaka hapa. Wababa wanne. Asanteni. Hapo hapo tusimame hapo hapo. Ninaomba tufungue kile kitabu cha Mwanzo. Tufungue kile kitabu cha Mwanzo mstari wa sura ya 14. Sura ya 14 mstari ule wa 17, kitabu cha Mwanzo. Ninataka tuangalie baraka ya kivizazi. Baraka ya kivizazi. Asante. Sasa tunaweza tukaangalia huku ili mfano uwe vizuri. Yes. Yes, yes, yes. Nataka muangalie baraka ya kivizazi inavyotembea kwa njia ya sadaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17. Alafu tukitoka hapo tutasoma kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ngoja tuanze kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 inasema, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Tumsifu Yesu Kristo. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu baada ya kuwa amebarikiwa sadaka hiyo. Haya, tunasoma kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 7 ule mstari wa 9 na wa 10. Nasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Lawi anabarikiwa sio kwa sababu ametoa sadaka. Lawi anabarikiwa kwa sababu Ibrahimu alitoa sadaka. Na wakati hii sadaka inatolewa, Lawi alikuwa kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahimu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunachukulia mfano sasa kwamba huyu ni Ibrahim. Huyu ni Ibrahim. Tunajua kwamba Ibrahim alimzaa nani? Isaka. Isaka alimzaa nani? Yakobo. Yakobo alimzaa nani? Alikuwa na watoto wengi, lakini hapo ametajwa Lawi. Alimzaa nani? Lawi. Sasa huyu Lawi anabarikiwa sio kwa sababu huyu Lawi ametoa sadaka. Ni kwa sababu kuna mtu anaitwa Ibrahimu alitoa nini? Sadaka. Sasa angalia, wakati Ibrahimu anatoa hii sadaka, bado alikuwa hajapata mtoto hata mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wakati anatoa hii sadaka kwa kuhani Melkizedeki, Ibrahimu alikuwa hana mtoto hata mmoja. Sasa angalia ile sadaka ilichokifanya. Ile sadaka ilitoka kwa Ibrahimu, ikaja kwa Isaka, ikaja kwa Yakobo, ikaja kwa Lawi. Lakini hawa wote wanabarikiwa, ila aliyetoa sadaka ni nani? Ibrahim. Ile sadaka aliyotoa Ibrahim iliwafunga hawa wote kwenye mnyororo wa baraka. Kwa hiyo walikuwa wanatembea kwenye nyayo za Ibrahim ambazo alitoa sadaka, na baada ya kutoa sadaka, kuhani mkuu Melkizedeki anamtamkia baraka, anamwambia Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Sasa niwaulize, kama Ibrahimu angetoa sadaka kwa waganga wa kienyeji, ile sadaka ingewafata hawa watoto wake au isingewafata hawa watoto wake? Ingewafata, isingewafata? Ingewafata, isingewafata? Ingewafata, sio? Safi kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana kama vile ambavyo baraka inatembea kwenye kizazi kimoja kwenda kingine, ndivyo ambavyo pia uovu wa laana unaweza ukatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Labda niwaambie hivi, kuna watu wengine leo mnachokutana nacho kwenye maisha sio kwa sababu mlikitengeneza nyie. Kuna watu walikitengeneza hicho kitu. Kwa hiyo ninyi mnachokutana nacho ni matokeo. Iko hivi, baba anaweza akatenda dhambi na ile dhambi ikawa ni dhambi ambayo Inazaa laana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano, huyu ndo anaweza akatamka laana. Ile laana itakachokifanya itazaa uharibifu. Ndio maana tunasema hakuna mtoto anayerithi laana ya baba yake au laana ya mama yake, lakini kila mtu anakumbwa na maovu au madhara ya ile laana iliyotamkwa. Ngoja niwasomee kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Asanteni sana, nisiwachoshe. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana. Ngoja niwasomee kitabu cha Maombolezo muone hicho ambacho ninakizungumza, kwamba haturithi laana, ila matokeo ya laana yanatuangamiza. Inasema hivi, kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 kinasema hivi: baba zetu walitenda dhambi. Hebu sema dhambi. Baba zetu walitenda dhambi, hata hawapo. Hata maana yake hawapo. Tuko sawa sawa? Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Na sisi tumeyachukua maovu yao. Ukitaka uone kwamba sadaka inaweza ikaishi kwenye kizazi kimoja hata miaka 400, tusome kitabu cha Waraka kwa Ibrania sura ya 11 mstari wa 4. Inasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ijapokuwa amekufa angali akinena. Kati ya Habil na sadaka ya Habil, kipi kinaongea? Tumsifu Yesu Kristo. Ijapokuwa amekufa angali akinena. Nini kinachonena mpaka leo? Nini? Sadaka. Na ukiniuliza inanena wapi? Inanena kwenye ulimwengu wa roho. Ukisearch kati ya watu waliotoa sadaka njema mbele za Mungu kwenye ulimwengu wa kiroho, utakutana na sadaka ya Habil. Ndio maana inasema ijapokuwa amekufa angali akinena. Ngoja niwaambie, sadaka yoyote, haijalishi ni ya upande gani, huwa ina kawaida ya kuishi. Sadaka yoyote huwa ina kawaida ya kuishi, haijalishi imetolewa kwenye upande gani. Ndio maana sasa wengine kinachotutesa leo ni zile sadaka za mababu walizozitoa kwenye miungu na wakakabidhi familia zao kwenye miungu. Na moja ya kitu ambacho shetani alikifanya ni hiki: alihakikisha kwamba zinatolewa sadaka za kutoa mioyo ya wanafamilia wengi kutoka kwa Mungu kwenda kwenye miungu mingine. Ndio maana utakuta familia nyingi leo hawana moyo wa ibada. Kwa nini hawana moyo wa ibada? Ukichunguza utagundua kwamba kuna sadaka ilitolewa kwenye hiyo familia, na hiyo sadaka ikatoa mioyo ya hao wanafamilia kutoka kwa Mungu wa kweli kwenda kwenye miungu mingine. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta kuna baadhi ya familia ambazo wote wamebatizwa, wamepokea kipaimara, lakini wote hawasali. Kwa nini wote hawasali? Wamevutwa. Ile sadaka iliyotolewa ya kuwatoa kutoka kwenye moyo wa Mungu kwenda kwenye mioyo ya miungu mingine inawavuta. Ndio sababu sasa unaweza ukakuta mnasali, lakini pamoja na kusali kuna imani za kishirikina, kuna mchanganyo wa kiimani kwamba ukipata tu changamoto kidogo kwa mganga, ile sadaka inakuita.
Ukitaka uone uhalisia huu, angalia mwanamke aliyeolewa kwenye familia ambayo labda yeye ametoka kwenye familia ambayo wanasali, akiolewa akaenda kwenye familia ambayo labda baba hasali au anasali, unaweza ukakuta yule mwanamke akafika pale akaolewa. Baada ya kuwa ameolewa akajifungua watoto. Utashangaa wale watoto watakubali kusali wakiwa na umri mdogo, kwa maana ule umri ambao mama anaweza akawahimili. Lakini wakifika umri wa kujitegemea, kama baba yao hasali na wao hawasali, nini? Inawezekana sadaka iliyotolewa kwa upande wa baba yao mzazi inawazuia wasali. Kwa hiyo kuna sadaka za namna hiyo. Ndio maana unapooa au kuolewa, chunguza kwanza sadaka inayozungumza kwenye mji uliooa au ulioolewa, itakusaidia. Kuna familia zingine hazipendi kabisa ibada. Maana yake ukiona kama hazipendi ibada, ujue kwamba hii familia kuna sadaka ilitolewa ya kuwahamisha hawa wanafamilia mioyo yao kutoka kwa Mungu wa kweli kwenda kwenye miungu mingine. Jamani, kuna familia ambazo unaweza ukakuta kuna mtu mmoja ambaye ni mastermind, yaani yeye anajua waganga wote wa korogo hii. Kwa hiyo mwanafamilia mmoja tu akipata changamoto, huyo anajitokeza anakuambia twende kwenye mtaalamu fulani na kupeleka sehemu fulani na kupeleka sehemu fulani na kupeleka sehemu fulani. Kwa nini? Kuna migawanyiko ya ibada. Huyu anasali, huyu hasali, huyu anaamini huku, huyu haamini huku. Na kuna sadaka zimetolewa kabisa kufunga hatua za ukoo. Unaweza ukakuta kuna familia ambayo ni wachakarikaji kabisa, yani wana ile spirit ya kufanya kazi, wana ile spirit ya nidhamu, lakini angalia hawafanikiwi. Wana nidhamu ya kufanya kazi, wana mawazo mazuri, wanajituma, lakini ni kama kuna kitu kimewafunga, hawasogei. Kila wakijaribu kufanya hivi, wanabaki pale pale. Ujue hapo kuna sadaka inaongea, kwa sababu kuna sadaka ambazo zipo kwenye familia zimezuia kabisa mafanikio ya familia. Unapoona kuna familia ambayo watoto wa kike wakiolewa hawakai kwenye ndoa zao, kuna sadaka inaongea. Unapoona kuna familia ambayo wao kila wanapooa wanaachika na wanawake waliowaoa, sio tatizo lao, kuna sadaka inaongea. Unapoona familia ambayo au ukoo ambao una tabia ya kujinyonga, kuna sadaka inaongea. Unapoona familia au ukoo ambao una vifo vya kushtukiza, yani wao hawana vile vifo vya utaratibu mzuri. Sisemi kwamba kuna kifo chenye utaratibu mzuri, hiyo inaeleweka, lakini kuna vingine ambavyo havieleweki, kwamba alikuwa mzima. Kuna sadaka inaongea. Na kuna familia zingine ambazo wao vifo vyao vinatokea kwa kuuawa tu, kwa kuuawa tu, kwa kuuawa tu, ajali tu, ajali tu, ajali tu, ghafla tu, ghafla tu, ghafla tu, au akifa mmoja wanafululiza. Yaani mnaweza mkakaa miaka mitatu hamjazika, lakini ukitokea msiba mmoja ujue hapo mna miezi 6 ya kuzika. Mtatoka hapa mtaenda pale, mtatoka hapa mtaanua matanga, mtaenda pale. Kuna sadaka inaongea. Na unapoona familia ambayo ina maelewano mazuri, kila wanachofanya kinafanikiwa, kuna sadaka ya baraka inaongea. Unapoona familia ambayo watoto wake wa kiume wanaoa wanatulia na wake zao na wanazaa na wanafanikiwa, kuna sadaka ya baraka inaongea. Unapoona familia ambayo watoto wanasoma bila kuleta changamoto za aina yoyote, kama zipo ni zile za kawaida, kuna sadaka inaongea. Lakini unapoona kuna mapicha picha kati ya ndugu hawaelewani, ni uadui, Kuna sadaka inaongea. Kuna baba mmoja nilikuwa naongea naye, ni mtu kweli, kadiri ya maelezo yake, anapambana sana kufanikiwa, lakini kila anachofanya kimekuwa hakimzalii matunda. Ana kampuni yake, lakini ile kampuni toka ameifungua hajawahi kusema hili jasho ninalokula kwa furaha ni kwa sababu ya hii kampuni. Anasema yeye shida yake kubwa ni moja, madeni. Yaani anasumbuliwa sana na madeni, anasumbuliwa sana na madeni. Sasa baada ya kuwa ameniambia vile, tukasali. Tuliposali akawa kama amepoteza fahamu. Baada ya kuonesha dalili kama za kupoteza fahamu, alianza kuongea. Sasa alipoanza kuongea, zile roho chafu zikaanza kusema, mnataka kutupeleka wapi? Haya madeni anayopata tumeyasababisha sisi. Kwao wamezaliwa wengi na nyumba zingine wanafanikiwa, lakini yeye na wadogo zake kila wanachofanya hakifanikiwi. Yale maroho machafu yakalipuka yakasema kwamba huyu haya madeni yanatoka kwa baba yake mzazi. Baba yake mzazi walizaliwa vijana wa kiume watatu. Siku moja walikubaliana kufanya sherehe, hao vijana wa kiume watatu, ambaye sasa ni baba wa huyu baba anayepambana na hali ya madeni. Siku hiyo wamekubaliana kufanya sherehe, wakakubaliana kwamba kila mmoja alete kondoo kwa ajili ya kuchinja na kupata chakula. Baba wa huyu kijana hakupeleka kondoo kwa sababu kwa wakati huo hakuwa na uwezo. Wale wenzake wawili wakawa wao wamepeleka kondoo. Sasa wakamuuliza, wewe, tulikubaliana kwamba kila mmoja alete kondoo, wewe mbona haujaleta kondoo? Akasema, sikupata. Mmoja wa wale ndugu zake akamwambia hivi, utadaiwa na watoto wako watadaiwa siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Utadaiwa na watoto wako watadaiwa siku zote. Maana yake roho ya madeni imetamkwa kwenye ile familia. Ndio maana kuna neno linaweza likatamkwa kwenye familia. Lile neno hata kama kuna wakuu wanazaliwa kwenye ile familia, lile neno linawazuia. Kila wakitaka kuinuka, lile neno linawazuia kwamba humu ndani hakuna atakayekuwa mkuu, hata kama kuna wakuu ndani yake. Ndio maana tuna watu ambao ni wakuu walionyang'anywa ukuu wao. Wamezaliwa kama wakuu, lakini wanaishi kama watumwa kwenye taifa lao. Wakati mwingine mnaweza msielewe kinachoendelea, na siku hizi elimu ya dunia imetupofusha sana juu ya mambo ya kiroho. Naomba nikwambie, PhD yako au masters yako au degree yako haina uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho na kusearch kuona umefungwa wapi. Ndio maana sasa hivi wanaoongoza kuwa na maisha magumu ni watu wenye elimu za kichwani. Wana ujuzi ndio, Wametembea ndio, wanauelewa ndio, lakini maisha yao yako vile vile. Kwa nini? Anaamini kwamba elimu aliyonayo imempa uwezo wa kujua kila kitu. Kumbe ulimwengu wa kiroho unavyofanya kazi ni tofauti kabisa na mazingira ya huku nje. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukiyaona kwenye familia hautakiwi kujiuliza mara mbili mara tatu, unatakiwa kuchukua hatua. Iko hivi, wanasayansi wanathibitisha kwamba vinasaba vya kitabia vinaweza vikasafiri kutoka kwenye generation moja kwenda kwenye generation nyingine, au ugonjwa unaweza ukasafiri kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ndio maana ukienda hospitalini ukipima, pengine una ugonjwa fulani, daktari anaweza akakuuliza, je, kwenu kuna huu ugonjwa? Tumsifu Yesu Kristo. Anakuuliza kuna huu ugonjwa, ili ajue kama ule ugonjwa ni wa kifamilia. Na hakunaga ugonjwa wa kifamilia, ni shetani anakuwa ameleta hilo tatizo pap, kwamba kila mmoja alipitia hili tatizo. Anakuuliza. Maana yake daktari sasa, huyo mwanasayansi anajua kabisa kwamba huu ugonjwa unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Je, niwaulize, kama ugonjwa unaweza ukatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, laana inaweza kutoka kizazi kimoja kwenda kingine au haiwezi? Baraka inaweza kusafiri kizazi kimoja kwenda kizazi kingine au haiwezi? Vile vile ambavyo baraka inasafiri, vile vile ambavyo ukuu unasafiri, ujue kwamba hata migogoro ya kizazi kilichopita inaweza ikasafiri kutoka kwenye kile kizazi kuja kwenye kizazi kingine. Na changamoto za aina yoyote unazoziona hazikujileta bila ibada. Tumsifu Yesu Kristo. Umaskini ulio kwenye familia haukujileta bila ibada, na hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Ndiyo maana Mungu uliyemtambulisha kwa watoto wako ndiye atakuwa Mungu wa watoto wako. Tunasema hivi, Mungu uliyemtambulisha kwa watoto wako ndiye atakuwa Mungu wa watoto wako. Kwa nini? Ikiwa watoto wako wamekuwa wakikuona unaleta waganga wa kienyeji kuzindika nyumba, ujue kwamba huyo ndo Mungu atakayetatua matatizo ya watoto wako. Ikiwa watoto wako wamekuwa wakiona kila unapofungua duka jipya lazima ulete mganga wa kienyeji wa kuzindika hilo duka, ujue kwamba huyo Mungu ndiye atakuwa Mungu wa watoto wako. Lakini ikiwa watoto wako wamekuona kwamba kila unapopata changamoto unafunga na kuomba, hata watoto wako wakikua watafata kile walichokiona kutoka kwako mzazi. Ikiwa watoto wako wamekuona kwamba ulipokuwa kwenye changamoto ulitoa sadaka kanisani, na watoto wako na wao wakikua wakipata changamoto watatoa sadaka kanisani. Kwa nini? Mtoto anajifunza kile unachokifanya kwa ukubwa kuliko kujifunza kile unachomwambia kwa maneno. Yaani, maneno yako kwa mtoto wako hayana nguvu kuliko matendo yako kwa mtoto wako.
Kwenye matendo yako wewe mzazi, hiyo ndo itakuwa picha yake kwenye maisha yake. Unatoa wapi sadaka? Mahali unapotoa sadaka ndipo mtoto wako atakuwa anatoa sadaka. Kuna watu wanasema vijana wa leo hawasali, vijana wa leo hawampendi Mungu. Mungu uliyemuonesha kwa watoto wako ni Mungu mwenye nguvu au sio Mungu mwenye nguvu? Mungu uliyemuonesha kwa watoto wako ndiye Mungu huyo huyo watoto wako watamfuata. Ikiwa wamekuona kwamba Mungu wako hakusikii, hakusaidii, ujue kwamba watamdharau huyo Mungu. Hakuna mtoto ambaye amekuwa akimuona mzazi wake akimpenda Mungu na huyo Mungu anamsaidia kwenye maisha yake, ameona maajabu ya huyo Mungu kwenye maisha ya mzazi wake, hakuna mtoto atakayemwacha huyo Mungu. Lakini ikiwa mtoto wako hajaona Mungu unayemtumikia akikusaidia, ujue kwa uhakika kwamba mtoto wako atajua kwamba Mungu unayemtegemea wewe mzazi hana nguvu. Kwa hiyo akikua atamtafuta Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo changamoto ambayo tuko nayo ni kwamba wengine tumefungwa kwenye sadaka, na ndio maana kuna wakati unatakiwa utoe sadaka ya kuwatenganisha watoto wako na tabia mbaya unazoziona kwa mama yao aliyewazaa na tabia mbaya unazoziona kwa baba yao aliyewazaa, kwamba Mungu, mimi hii tabia ninayoiona kwa huyu mwanaume ambaye ni mume wangu, ninaomba watoto wangu wa kiume wasije wakafata hizi tabia za baba yao, na kitakachofanya hivyo ni sadaka. Kuna watu mko hapa, mna wanawake ambao hamtamani kabisa watoto wenu wa kike wao na tabia kama za wake zenu. Kuna watu mko hapa ambao hamtamani kabisa watoto wenu wa kiume wasije wakawa na tabia kama za baba yao. Unafikiri utafanyaje? Ni sadaka peke yake inaweza ikatenganisha hivyo vinasaba vya uovu, kwa sababu vile ni vinasaba vinavyosafiri kwa njia ya damu. Kwa sababu unajua laana inafanya kazi kwa mazingira gani? Inafanya kazi kwa kufuata damu. Kuna watu tunatamani kabisa kwamba mimi nimeolewa kwenye hii familia au nimeoa kwenye hii familia, ninaomba watoto wangu wasije wakachukua tabia za ukoo wa hii familia. Unajua, unapooa umeoa miungu. Yaani unapooa mwanamke kule ulikomuoa, hujui walikuwa na miungu gani, na ulikuwa hujui wanaamini wapi. Haujamuoa huyo peke yake, umeoa na miungu ya kule anakotoka. Unapoolewa na huyo mwanaume, umeolewa na miungu ya huyo mwanaume, wanachokiamini wao. Ndio maana zamani, wazee wa zamani walikuwa wanachagua kwamba kaoe kwa fulani. Unafikiri walikuwa wanakwepa nini? Walikuwa wanakwepa miungu. Sasa kuna wengine hapa tumeoa na kuolewa, hatukukumbuka kuvunja miungu ya huyu mwanaume ninaenda kuolewa nawe, wala hatukukumbuka kuvunja miungu ya huyu mwanamke ninayemwoa. Kinachofanyika ni nini? Ndio maana mnaweza mkawa kwenye ndoa, baadhi ya watoto wakafata tabia ya mama, baadhi ya watoto wakafata tabia ya mama. Hawajafata tabia ya mama, wamefata miungu ya kwao mama. Hawajafata tabia ya baba, wamefata miungu ya kwao baba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama ambavyo Jumapili nilisema hapa, kila Mkristo angekuwa anatoa sadaka ambayo ina maelekezo kwa kiasi kikubwa, tungekuwa tumepunguza changamoto za kiroho zinazotufuatilia. Unajua kuna watu hapa tunafanya kazi sana, Lakini ukilinganisha kazi tunazofanya na nguvu tulizowekeza na muda tuliowekeza na matunda tunayovuna havilingani. Yaani mpaka inafika mahali unasema mimi nakwama wapi? Yaani unafanya kazi kabisa, unaona faida haionekani. Kuna hali za kiroho huwa kazi yake ni kutuzuia. Kuna hali za kiroho huwa kazi yake ni kufunga hatua tunazopiga kwenye maisha yetu. Kuna rafiki yangu ni injinia pale Dar es Salaam. Mwaka jana mwezi wa pili, ana kampuni ya ukandarasi. Alipata tenda akafanya vizuri sana, akalipwa kama milioni 200 na ushe. Ana mke mmoja na ana mtoto ana miaka 7, mtoto wa kiume. Zile pesa alipopata zilipoingia tu kwenye akaunti yake, ili sasa aanze kufanya mambo yake mengine. Alikuwa na kazi Mbeya, kwa hiyo akasafiri kutoka Dar es Salaam akaenda Mbeya. Amefika Mbeya, amekaa siku ya kwanza, siku ya pili mke wake akampigia simu. Akamwambia baba fulani, akasema naam, mtoto anaumwa na ameumwa tu ghafla. Mheshimiwa akasema basi mpeleke hospitali. Akampeleka hospitali iliyo karibu. Hospitali ile aliyompeleka ile ya karibu, akamwambia tusiwatanie, na mkicheza huyu mtoto hamtakuwa naye tena, mpelekeni sehemu fulani. Kwa hiyo wakachukua ambulance wakaenda kwenye hiyo hospitali. Wamefika kwenye hiyo hospitali wakafikia ICU. Walipofika ICU, kitanda pale kwa siku moja, kitanda kule ICU ni 500,000 kwa siku. Kwa hiyo wakaendelea na utaratibu na vipimo, wakagundua kwamba yule mtoto ana shida kwenye mfumo wa damu, wanaita hemoglobin. Madaktari wanajua kwamba inafanyaje kazi. Wakagundua hiyo ndio shida huyo mtoto alionayo. Wakamwambia inatibika, sawa sawa. Akamwambia sasa huyu mtoto atakuwa anachoma sindano 2 kwa siku. Sindano moja ni 700,000. Kwa hiyo kwa siku alikuwa anachoma sindano 2. Kwa hiyo 1,400,000. Ukijumlisha na ile 500,000 ya kitanda, 1,900,000. Ukijumlisha labda hapo na usafiri ni almost milioni ngapi? Mnajua kilichotokea? Yule mtoto aliendelea kwenye ile hali kwa muda mrefu sana. Huyu baba zile milioni 200 alizopewa zote alizielekeza kwa ajili ya matibabu ya yule mtoto. Ikafika mahala zilipobaki 1,700,000 kwenye akaunti yake, yule mtoto akapona. Nini? Shetani alikuwa anahakikisha kwamba zile pesa zisimletee maendeleo ya aina yoyote. Ndio maana kuna watu hapa tukishika tu pesa kuna matatizo yanafululizana, au tukishika tu pesa tunapewa sababu kwamba pesa hii ifanye hiki, ifanye hiki, ifanye hiki, ifanye hiki, ifanye hiki. Kwa shetani anaweza akaleta ugonjwa kwenye familia, na ule ugonjwa kazi yake ikawa ni moja tu, kutafuna kipato cha ile familia. Na hauwezi ukajua kwa sababu mazingira unayoletewa na wewe unaamini ni ya kisayansi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo huwezi elewa. Ndio maana kuna wanawake wengi siku hizi wana changamoto ya kupata uzazi kwa kigezo kinachoitwa fibroid. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani unaletewa tu uvimbe unaambiwa ni fibroid. Wanakupa ushauri kama shetani hataki uzae, unasikia ili upone toa kizazi.
Lakini lengo lilikuwa ni kwamba usipate uzao. Ile fibroid imewekwa tu, tumsifu Yesu Kristo. Imewekwa tu. Na inawekwa kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe unaona kabisa uhalisia kwamba ni ugonjwa. Kwa hiyo hautakuwa hata na mawazo ya kujua kwamba ni huyu shetani amepita kwenye mazingira kama haya kuleta huu ugonjwa. Ndio maana kila kitu unachotakiwa kukifanya kwenye maisha yako, muulize kwanza Mungu. Huu ugonjwa umeuleta we Mungu? Mbona najua kwamba hauleti magonjwa? Hatukatai kwamba kuna majaribu ambayo Mungu anaweza akatengeneza kwa ajili ya kutuimarisha kiimani. Kuna mapito ambayo Mungu anaweza akatupitisha kwa ajili ya kutuimarisha au kutufanya kuwa watu wakuu. Lakini kuna mapito mengine shetani anapitia humo humo kuhakikisha kwamba anakuzuia usifike kwenye destiny yako. Na kuna wanawake wengi sana wametoa vizazi vyao. Nini? Fibroid. Kumbe ukiangalia imewekwa tu. Kuna mwingine anatolewa mabonge mpaka anaulizwa, wewe ulikuwaje? Ulikuwa unaishije na haya mabonge mabonge haya kwenye tumbo lako? Lakini lengo tu ni kuaminishwa kwamba ulikuwa unaumwa na hiki kimesababisha utolewe nini? Kizazi. Lakini shetani alikuwa anataka usipate uzao. Na anakuzuia vipi? Anakuletea mazingira kama haya. Kwa sababu anajua akikuzuia usipate mimba, utaenda kanisani, utaombewa, utafunguliwa. Kwa hiyo analeta ugonjwa ambao utakuwa unajua kwamba umeshatolewa kizazi, hata ukienda kanisani hauwezi ukaombewa ukazaa. Kwa hiyo anajaza hiyo mind kwenye kichwa chako na ufahamu wako, unabaki hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna haso zingine lazima umuulize Mungu. Kuna mapito mengine usipite kimya kimya bila kumuuliza Mungu. Usitumie tu nguvu zako bila kumuuliza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.